Naam, karibu mtazamaji, nafahamika kama Lulu Hassan. Mtazamaji, kuna uwezekano kwamba maelfu ya wafanyakazi wa serikali za kaunti kutopata huduma za afya kupitia bima ya kitaifa ya SHA kutokana na kuendelea kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za ugatuzi, na swala ambalo limelisukuma baraza la magavana kupitia kamati ya afya kupendekeza mabadiliko kwenye sheria ya SHA.
Our disbursement will come after 9th. By the time we remit, it will be around 17th. We will not remit less money for SHA simply because the date passed. But for the time when they have not been able to get our remittance, our people will be locked out. It is as if we have a date with when we have to get sick.
It also has to be very clear in that particular legislation. Because you see, they have a whole thing, the one for the digital health. But there's nowhere that talks about what happens when there's no connectivity. What is going to happen one day if they decide to shut down the internet?